Will marry or get married. Narudia, si kila mtu ataoa au aolewe, kwa sababu ninasema marriage is not for the coward, si ya watu ambao ni waoga. Ni ya watu ambao wamemtegemea Mungu na wana ujasiri. Tutakapoendelea na maandiko utaelewa jinsi jambo hili ni kweli. Uzito wa jambo hili unahitaji maombi. Tuombe ndipo tuweze kuanza lesoni hii. Takatifu Baba na Mungu wetu, tufundishe, akili yetu ni finyu, hatuwezi ng'amua mambo haya pasipo msaada wako. Basi twakusihi kwa rehema na neema zako uweze kufungua masikio yetu ya kiroho, fungua mioyo yetu, ili ujumbe wa leo tupokee na tuweze kuishi kwao jinsi maadili yako yalivyo. Wote wanaosikia sauti hii, tuwezeshe na utuneemeshe. Kama tumeoa, basi tupe afueni katika ndoa zetu, na kama bado, tupe hekima ya kufanya uamuzi kabambe. Hili ndilo ombi letu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Ni kweli Paulo akiongea na Wakorintho kuhusu jambo hili la ndoa, na tumezungumza tangu juzi, akasema ni kweli kwamba mambo ya zinaa yametandaa kila mahali, lakini ni vema mtu awe na mke wake au mume wake, asije akachomwa na hisia zake, mwishowe apotee au azini. Unaposikia ndio unataka kuoa ni sawa, lakini napenda kusema kwamba si hisia tu ambazo zafaa zikusukume kuoa au kuolewa, bali lazima uwe na hekima, uweze kusoma, uweze kufahamu kwamba unataka nini katika ndoa. Swali ni, it is not what you are getting from it, but what you are putting in it. Mara nyingi vijana wanasema, what is it in it for me? Jambo la ndoa, you are not getting anything. If anything, you are giving yourself fully into it. Kwa hivyo si hisia tu. Kwa sababu Paulo anaendelea kusema kwamba mara utakapoingia katika jambo hili, hauna mwanya wa kutoka. There is no way out of it. Waingereza wanasema kwamba there is no honorable way out of a marriage. You are there to stay. Katika wachungaji, unapofunga pingu za maisha, ukishafunga hauna ufunguo wa kufungua. It's only God. And that's why before you commit, think about it. Na ndio maana kuna mambo haya Waingereza wanasema the paradox of marriage. Ya kwanza inasema kwamba marriage is the greatest attraction and yet the greatest destruction. Ni jambo ambalo linavutia watu wengi na pia ni jambo ambalo linaweza kukupoteza kwa haraka. Ndoa hiyo hiyo tu, that marriage. Hiyo inaitwa paradox. Ni jambo la kukanganya. Linakaa nzuri, linakaa baya. The greatest attraction yet the greatest destruction. Kuna paradox nyingine katika marriage inasema kwamba marriage is the most beautiful danger. Is the most beautiful danger. Yaani ni kitu kizuri lakini pia ni hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa ni tamu, ni kitu kizuri, kirembo, na pia ni hatari. Napenda kusema we are talking about marriage is not for cowards. Kwa hivyo ndoa ni kitu kizuri, kirembo, lakini pia ni hatari. Endelea kusema kwamba marriage is the greatest source of joy and the greatest source of frustration.
Ndoa inaweza leta raha, lakini pia ndoa ina mashaka si haba. Oh, this is not for cowards. Lazima uwe umejihami na umejua mwenyewe ndoa ni nani, ndoa ilitoka wapi kabla uingilie, kwa sababu it can bring joy and it can bring frustrations. Hivyo basi, ndoa ni jambo ambalo halifai kuingiliwa kiholela. Bado nina baki pale pale, ninaguza pale pale. Haufai kuingia katika ndoa kiholela. Si kama kibanda unasema nipe chai. Hapana. Ujapoona mrembo anatabasamu vizuri, haitoshi. Haitoshi. Kama kuna kitu kigumu, people have done achievements. Watu wamefanya mambo makubwa makubwa. Kujenga nyumba bana. Unajua siku hizi Nairobi hii ukijenga nyumba hapa Airview, sema amefaulu. Hakuna kitu kigumu kama kuoa, kwa sababu anybody can build a house. Anybody can go to school na apate degree ni sawa, PhD sawa, but not anybody can marry or get married. Kwa hivyo wapendwa, ina nasema hata oa sawa. Mzee wangu, tuko hapa upate maadili kamili ya kuelewa mambo haya, ili unapojicommit you know what you are doing, kwa sababu ni jambo la kimbingu. Wapendwa, kuchagua kuwa single pia si dhambi. Hebu tuone kama huyu jamaa anasema ukweli. Wakorintho wa kwanza 7:28. Ni kweli kwamba unaweza amua kukosa kuona pia si hatia? Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 7
28, soma 8.
28 inasema, lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanawali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo.
Aya, ukioa si hatia, lakini pia ukikosa kuoa hauna hatia. Na ndio maana niko hapa ili wewe na mimi tuweze kusikia kwamba Bwana angependa ufanye an informed decision. Nilitangulia kusema age is not a qualifying factor of marriage. Unajua siku hizi vijana wanasukumwa sana. Ti miaka yako imesonga sana, unafaa uoe ama uolewe, na mwenyewe hauna idea what marriage is all about. So niko hapa kusema jambo la ndoa si jambo la kukimbilia ama jambo rahisi. Ni jambo la kimbingu ambalo kwalo kwa neema ya mbingu ukiliingilia uheri. Kuna jambo katika Mathayo 29. Taka kuona Yesu akiongea na wanafunzi wake. Tuone kuna mambo pale ambayo nataka tuangalie kwa muda mchache. Bado tunatia misingi kabla tuanze kusema mkiwa nyumbani mnapendana aje, mnaongea aje, mnakula aje, mnalala aje. Hapana, tutafika huko, lakini kwa sasa tunaandaa misingi kukuonyesha kwamba marriage is not for cowards. Niko Mathayo 19.
19 Mathayo.
Yesu anaongea na wanafunzi wake kabla ya hapo Mafarisayo wamemjia, anzia fungu la 3. Sikia wanasemaje.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Twende. Tulia. Ehe. Unajua siku hizi watu wanaoa na kuoana kiholela holela tu. Wao alivunja sahani aende kwao.
Inanikumbusha miaka ya wazee. Kwa nasema bibi kuvunja vunja vikombe aende kwao, eh? Yani kiolela akivunja kikombe aende kwao, sijui amefanya nini. Divorce. Wanauliza ni halali mtu kumtaliki mkewe? Kwa sababu yote endelea.
Akajibu akasema, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Ajibu akasema, Tulia. Ninapenda Yesu, jibu la Yesu, kwa sababu Yesu anaelewa ndoa ni jambo zito, na ndiye anawaambia hamukusoma ya kwamba. Swali, kabla wewe uingie katika ndoa, ulisoma kitu chochote kuhusu ndoa ama uliingia tu? Tulia, tulia, tulia msomaji, tutaendelea pale. Do you have any knowledge about marriage? Ama wewe uliona mtu mrembo ukasmile na yeye akasmile na mkasmailiana. Hey, mkafanya nini? You see me, you look me, I look you, and we look at each other and we are getting married. Did you read anything? Wewe ulisoma chochote kuhusu ndoa? Yesu anawaambia hamukusoma. Na ndio maana jana tukasema kwamba you must do a good research. Soma wapendwa, elewa Mungu akipanga ndoa alikuwa na nia na kusudi gani? Kwa nini Mungu anatoa ndoa kama zawadi ya kipekee kwa mwanaume huyu? Anampa mke. Na pale Edeni, by the way, hata Mungu hakuambia Adamu ati huyu ni nani. If anything, maandiko anasema kwamba na Mungu akamleta mbele yake, akamletea. In fact, hakumwambia huyu ni mke wako. Aliweka tu mbele yake. He only displayed her. Na ninashukuru Mungu kwa sababu hekima aliyokuwa amempa Adamu, Adamu alisema mambo kadhaa. Nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Na baadaye pia unaona atamwita Hawa. Katika saikolojia ya wanadamu, mbingu au katika lugha ya kiasili, unapopatia kitu jina, you own it. Haujasikia, ninarudia. If you give somebody a name, you own him or her. Wapendwa, ndio maana mke akiolewa anabadilisha jina. Kama umekaa na mke miaka 20, 30 na hajabadilisha jina, you don't own her. Na neema ya Bwana iwatoshe, so that she can be called by your name, then you can be sure you own her. Lakini kama bado na jina ya kwao, this problem, haja surrender fully. So Adam alipata nafasi ya kupatia mke wake jina. No wonder Mungu hakumwambia huyu ni mke, no. Yeye mwenyewe alisema it's a wife. Na akasema she will be called Eve. Yesu anauliza Mafarisayo, hamukusoma? Unayenisikiza, kuna kitu chochote ulisoma kuhusu ndoa kabla uingie kwa ndoa hiyo? Ama ni neema imewaleta umbali huu? Soma msomaji.
5. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Twende. Mmoja. Now listen to this, listen to this. Unapoangalia jambo la kuacha, jua tabu tuko nayo mara nyingi utakuta ni katika asili ya Kiafrika, bibi anatoka kwao alafu anakuja kwa mume. Ajabu ni kwamba mume badala akae na yeye anampeleka kwa wazazi wake. Kwani nani ameoa mwingine hapa? Ni wazazi wako ama ni wewe? Na maandiko inasema mume ataacha. Nani anaacha?
Mme.
Na kuambatana. Neno hili kuambatana is to chase. Lugha asili inasema kwamba cleave is chasing. Haya, wacha niweke rahisi.
Najua ulipokuwa ukimchumbia huyo mrembo ulikuwa unamchase, unamfukuza, si ndio?
Kabisa.
Semeni ukweli bwana. Ama nyinyi mliletewa tu. Unamdate hakuji, unamfuata. Wazee wako hapa, wale ambao maybe maisha yao iko hapa Nairobi, unaenda kwao kwa fence unasema aya. Kuna wale walifanya hivyo. Yaani you are chasing her. Unamtafuta, you are trailing her. Unajua Lea anaweza kuwa ameenda soko, unaenda sokoni kumwangalia. Unajua Lea anaweza kuwa ameenda mtoni, you are chasing her. A man shall live na kuambatana, chasing her. Now hebu niseme hivi wapendwa, the idea of chasing your wife must continue as long as you live.
Amina.
Hamjasikia? And you are the wife, you must still maintain a figure to be chaseable. Hiyo ni Kiingereza. Ulikuwa unaenda sokoni, uko mrembo, uko smart, unang'ara, mambo yote ni sawa. Huyu mwanaume akikuona anakuchase, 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 anakuchase kwa sababu wewe uko nganga, you are look nice. Wamama, what happened? Ukiolewa sasa unajiachilia, uko tu. Yaani, mzee anatoka kazini anakuta uko tu, yani uko tu. Uko, sema uko umevaa ile t-shirt ilikuwa ya asubuhi iko na sijui ni maji ama ni mafuta, sabuni ya vyombo, Yaani ukienda kulala sasa unakaa tu fuao, umevaa dera na tracksuit, sasa kofia, umevaa socks, ni socks ama inaitwa nini kwa kichwa? Ukiamuka asubuhi unakaa wajabu ajabu, mzee anashindwa huyu ndiye nilikuwa nikichase ama ni mwingine. Najua hamjasikia anasema nini. Maandiko inasema ataacha na kuambatana. Neno hili kuambatana is to chase. And the way the man used to chase you, kwamba anytime kabla hujaolewa you look nice. Yani unavaa uko smart. Sasa umefika kwa nyumba ukasahau kwamba wewe ni mwanamke, kwa sababu the man must continue chasing you. Anakuja jioni, yani uko tu mchafu, hata hujaoga, na ile t-shirt ya PNU ama ile imeandikwa sengenge ni ng'ombe. Yani uko tu, yani hata we. You must remain chaseable. Kwa sababu maandiko inasema atawaacha. Remember, ameacha wengine, anakuchase. Remember, kuna huku wengine bado, wengine wako display, wanataka wakuwe chased, but you must remain chaseable. Marriage is not for cowards. Unapo identify wa kuchase, jamani, fukuzana na yeye mpaka mwisho wa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wanawake mnasikia sauti hii? Bwana asifiwe. Wacha kukaa tu fuagadharia fogodholio. Mpaka mzee sasa akifika nyumbani anaanza kuchase house girl, anapotea. Yaani wewe hauonekani, ati wewe ulifika. Ulifika wapi? Tunasema wacha tutaoga kesho.
Rudia hiyo point.
Ati tutaoga kesho. Sasa aje? Venye alikuacha asubuhi ndiye atakupata jioni. Umejaji hata mafuta yenyewe. Hata akikuja nyumbani akikusalimia anashindwa ni mguu ameshika ama ni mkono. Habari zenu. You must remain chaseable. Soma, Wafarisayo wanashangaa kwamba Yesu, hii ndoa namna gani? Yesu anawaambia hamukusoma. Endelea msomaji. Msomaji, namna gani? Nataka tusome maandiko kwa vile kiwanja hii sisi tunasoma maandiko kwa sababu maandiko ndiyo msingi wa ndoa. Ndoa ni wazo la kimbingu. Huwezi soma dictionary, huwezi soma encyclopedia ukisherehesha mambo ya ndoa. Huwezi enda kwa judge. The Senate, the parliament has no idea of what marriage is.
Kwa sababu marriage was there before any government. Hata pastor wako kuna uwezekano haelewi mambo ya ndoa because marriage was there before the church. Twende.
6.
6.
Hata wamekuwa si mwili tena, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili moja.
Hey. Twende. Bali ni mwili moja.
Moja.
Endelea.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Hey. Najua unapokosa kuwa mwanaume, ndio maana unasikia opinion ya brother in law, mother in law, your father, sema hii bibi toa hapa, hii bibi aende, hii sasa hii ni nini hii? Kwa sababu hata wewe mwenyewe hujui uliingia hapo aje. Wewe ni mwanaume but bado wewe ni mama's boy. Yaani mamako ndiye anapanga kwako mtakula nini. Mamako ndiye anasema huyu mwanamke akae hivi ama asikae hivi. Maandiko inasema mwanadamu asiwatenganishe. Wapenzi, wale ambao watasoma ndipo wafanye uamuzi wa ndoa, watamtegemea Mungu, hakuna chochote kitakachoweza kuwatenganisha. Bwana asifiwe.
Ina.
Tuko hapo, hatutoki hapo leo, hatutoki hapo. Tulisema tunaandaandaa mambo haya. Twende.
Wakamwambia, nimefika 7.
7.
Jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa mtu hati ya talaka na kumwacha?
Hey.
Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Akawaambiaje? Hey. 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 Twende, tulia. The idea divorce is not in the heavenly agenda for marriage. Neno divorce haliko kwa dira ya, kwa maktaba ya mbinguni. Kwa sababu gani? Na ndio maana Yesu anaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Si ati kwa sababu ya mpango wa Mungu. So wale mlioana mna waste time. Don't go to, mnaenda kwa attorney, oh you want to divorce, sijui mnaenda wapi. They have no idea what marriage is. And in case they grant you divorce, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, not because God wants it. And that's why we said marriage is a paradox. Is a source of great joy and a source of great frustration. Kabla uingie, jihoji. Jihoji. Kwa sababu kinachong'ara leo, kesho hakitakuwa hivyo. You must make a decision to stay. Ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kuna kitu nakimbiza. I'll be there shortly, I'll be there shortly. Kuna kitu Yesu anapoongea mambo haya, yeye ako na wanafunzi wake na anaongea na Mafarisayo ambao wana mashaka juu ya ndoa. Soma msomaji. Mimi hapo sitoki leo. Msomaji, uliacha kusoma ama Biblia ilipotea?
Nipo hapo mwalimu.
Twende.
Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Hey. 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 Hey.
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
Hapo sasa. Hapo sasa. Hey. Mambo imekuwa magumu sasa. Yesu anasema kwamba hii mambo ya kuzini, yani Yesu kwa lugha rahisi anasema, even if you find your wife in the act with another man, you are not supposed to divorce her. Pastor, mbona hii mambo kidogo inakuwa ngumu?
Hapo ni hatari.
Yaani mbona kidogo unajua Yesu ananukuu kuna mwanamume mmoja pale katika Agano la Kale anaitwa Hosea. Hosea alioa mwanamke Lakini mwanamke huyu kidogo alikuwa kahaba. Hivyo basi baada ya mtoto wa kwanza, wa pili, ukiangalia hadithi ya mtoto wa tatu ni kana kwamba Hosea alienda hospitali kutoa bibi hospitali, akakuta yeye ni mweusi lakini bibi amezaa mzungu. Akiangalia kwao haoni mtu mweupe. Mzee mnayesikia sauti yangu, huyo mtoto utampeleka nyumbani ama utamwacha hospitalini? I am saying marriage is not for cowards. Wazee hamjajibu. Yaani umekuta bibi amemzaa mtoto huyu, unamwangalia unasema enyewe huyu hata kama yani we ni mweusi, yani mbluu. Najua kuna watu weusi mpaka wako wa blue, mpaka unakuwa wa blue, dark blue. Shaona watu kama hao? Ni ndugu zetu hapa kutoka Sudan hapa, ninawapenda sana. Yaani wanakuwa weusi karibu wanakuwa wa blue. Lakini unaona bibi amemzaa mtoto mzungu. Anakuambia, "Daddy, this is our baby." Utampeleka nyumbani ama utamwacha hospitalini? Wazee. Yesu anasema there is no room for divorce. Katika hadithi hiyo, hii mwanaume ilibidi achukue tu hiyo bibi apeleke nyumbani. Lakini hata baada ya kumnyonyesha amemwin, mtoto ameacha kunyonya, bibi akakanyaga nje. Na maandiko inasema kwamba sababu Yesu ana mbingu inazidi kusherehesha jambo la ndoa jinsi lilivyo serious. Unakuta kwamba hii jamaa anaambiwa enda tafuta bibi. Na imagine anatoka anaenda kwa club, anauliza mmeona bibi yangu? Wanamwambia tuliona kama mtu kama yeye hapa, mngoje kidogo, inaonekana kuna uwezekano kuna mteja. Wewe kama ni mwanaume utafanyaje? We are talking about marriage. Na ndio maana we are talking about marriage is not for cowards. Si ya watu walegevu na waoga waoga, na watu wajinga wapumbavu, hapana. Ni watu ambao wameelewa what they are committing to. Najua kuna familia ambaye labda kuna msichana pale amefika miaka fulani, unaanza kusema unajua miaka yako imesonga. Ndoa si miaka. Ati kijana, ati miaka yako, unajua miaka yako. Unajua mzazi, sasa ninazeeka, ningependa kuona wajukuu. Si wajukuu tu, tulisema ndoa kamili inaleta mbegu ya kimbingu, si mbegu tu. Kwa hivyo msiwashurutishe watoto kuoa na kuolewa, wafundisheni maadili ya mbingu ambayo kwayo ndio msingi thabiti wa kuoa na kuolewa. Soma tumalize, soma tumalize. Naona mwalimu wangu mwingine ameanza kuniangalia na jicho la oye, twende kazi.
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili.
Akawaambiaje? Rudia, rudia. Wanafunzi walikuwa wakisikiza mambo haya, Yesu akiongea na Mafarisayo. Nataka usikie baada ya wanafunzi kusikia hii discourse, mazungumzo ya Yesu na Mafarisayo kuhusu ndoa, wanasema aje wanafunzi wa Yesu?
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
Basi. Hiyo mambo sasa imekuwa ngumu. Wanafunzi wa Yesu, remember ni wanafunzi wa Yesu, wanahubiri injili na yeye, wanatembea wakiponya watu, wakifanya miujiza, wakifanya mambo ya ajabu, lakini katika wazo hili la ndoa wamesikia venye Yesu analiweka, akasema, hey, my friend, kama ni hivyo washana nayo. Unamwambia aje mwenzako ashikilie ama washane nayo? Kwa sababu wanafunzi wanajua kutoa mapepo sawa, wanajua kuhubiri injili sawa, lakini mambo ya ndoa wamesikia jinsi Yesu anayapanga Na jinsi anasema uachane, uambatane na mke wako na ukae naye hadi kifo, hakuna talaka hata iweje. Mbia, hey, Yesu, kama ndio hiyo mzee, hii maneno achana nayo. Aya. Marriage is not for cowards. Wapendwa, ndoa ni jambo ambalo ni la kipekee. Ndoa si kama masomo ya aina yoyote ile au taasisi yoyote ile. Ndoa ni institution ya kimbingu. Kwa hivyo, kwa lugha rahisi, kama haumjui Mungu, washana na ndoa. How do you handle vitu vya watu pasipo kujua mwenyewe? Yesu anakupenda kiasi ya kwamba anakwambia mimi tu ndio njia ya kipekee ya kuanza kuelewa ndoa. Kwa hivyo ukitaka siri ya kufaulu kwenye ndoa, Yesu tu ndiye siri. Kwa sababu gani? Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Yesu Mungu katika uungu mtakatifu, mambo ya mbingu, Yesu akiwa mbinguni, wanafahamu mambo haya, wewe huyafahamu. Yesu akiwa Mungu anafahamu mambo haya. Kwa hivyo ili uelewe, uwe angana dondoo kidogo la ndoa ni nini, kubali Yesu. Bwana asifiwe. Ukimkubali yeye utaelewa. Wanafunzi baada ya kusema in verse 10 walisemaje? Hebu sema tena, walisemaje? Tuone Yesu anawapa jibu gani, tumalize hii maneno.
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo,
Hey, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo,
haifai kuoa.
Ai, kama ni hivyo basi wachana na hii maneno. Yesu akawaambiaje?
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa.
Hey. Ehe. Ila wale waliojaliwa. Free advice. Marriage is not for everyone. Just take it from me. It's not for everyone. Bwana akikujalia na kwa bidii umemtafuta, kwa sababu maandiko hii wazi, mtafuteni maadamu anapatikana. Umemtafuta na amekujalia na akakufunulia mambo haya, ya kubali. Lakini kabla hujamtafuta na humuelewi na hujajaliwa, washana nayo. Tutakuja kuendelea mambo haya tuweze kuona ndio umejaliwa, au labda kwa ajali ulijikuta pale. Utaomba vipi ujaliwe uanze kuelewa siri na maadili ya kutunza jamii hii au ndoa hii? Wapenzi, Bwana anawapenda kiasi ya kwamba kwa muda wa siku labda 10 mbele yetu tutazidi kuingia hatua kwa hatua ndani ya mada hii ya ndoa. Tujue kuna vipengee vipi ambavyo vi kwenye maandiko na ni vya maana kuikuza ndoa yetu. Usikose. Leo tulikuwa tukisema tu kwamba marriage is not for the cowards. Naguzwa kidogo nasema naenda kwetu, naenda kwetu. I'm imagining wewe umefunga virago unasema naenda kwenu, unakutana na mamako anasema na mimi naenda kwetu, na yeye akutane na shosho yako anaenda kwao. Tuko pamoja lakini? Si wewe unaenda kwenu, ukutane na mamako naye anaenda, na shosho yako anaenda, basi. Kwa hivyo we were only saying marriage is not for the cowards. Si ya watu ambao wana roho ndogo. Marriage hii, na marriage huwezi lelewa na wazazi wako.
Tunajua huyu mke kaa naye hivi, mfanye hivi. Hapana, hiyo ni uwasia tu, mawazo ni sawa, lakini hiyo haitoshi. Mamaka anakuambia sasa hii mwanamke tunaona nakaa hivi hivi, sasa we mfanye hivi. Ni sawa, lakini haitoshi. Soma hekima na maarifa ya maandiko upate kujua jinsi ya kumhifadhi mke au mume wako. Bwana atubariki.
Amina.
Kesho usikose, kwa sababu nazidi kusherehesha mambo haya. Tukiingia sasa ndani na kujua ndoa hii, kama kweli wewe si coward na uko hapo, basi utapambana nayo vipi kwa mujibu wa maandiko. Tusimame tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, ni kwa wale tu uliojalia wanaoweza kuelewa mambo haya. Tunakusihi utujalie tuelewe kina na upana na urefu wa maadili ya ndoa. Tupe hekima wale ambao tumeoa na kuolewa ya kukaa ndani ya jamii hii, kwa sababu hata masahaba wako walishangaa na kusema kama kweli hii ndo ndoa, afadhali mtu asioe. Lakini kwa neema na rehema zako tumeoa tukaolewa. Tujalie neema ya kuhifadhi familia hii, kwa sababu talaka haina nafasi katika dira ya mbingu. Na wale ambao hawajafanya uamuzi wa kuoa na kuolewa, zidi kunena nao na kuwaandaa, na kama ni mapenzi yako wajalie wafanye uamuzi ambao unapendeza mbingu. Jina lako litukuzwe kwa mambo yote. Zidi kutufundisha jinsi mbingu inavyopenda. Asante kwa anga, asante kwa afya, na asante kwa wale wote wanaosikia sauti hii. Tujalie neema yako ili tuimarike katika neno lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.